Kuna Blandina bwana. Blandina ni mshindani bwana kwenye shindano la Miss Higher Learning kwa mwaka 2024. Sasa mimi nataka Blandina bwana atuambie anatokea chuo gani na amejiandaaje mpaka sasa hivi mashindano haya kutamatika, imebakia kama siku mbili au moja. Yeye kajiandaje? Blandina, chuo gani unatokea?
Natokea UDSM.
Okay.
Yes.
Bwana, UDSM mnao wengi sana hapa. Umejiandaaje wewe Blandina?
Kwanza kabisa nimejiandaa kujifunza. Lakini pia nimejiandaa kukutana na watu tofauti tofauti ili miradi yangu na foundation zangu zipate sponsors. Kwa kweli nahitaji sponsors wa kufanya nao kazi ili niweze kusaidia jamii yangu. Kwa hiyo nimejiandaa kujifunza na kushinda pia.
Bwana Blandina katuambia ni Bongo Movie. Inawezekana miradi yake pia imelenga kwenye Bongo Movie. Sijui lakini.
Hapana, sijalenga kwenye Bongo Movie. Mradi wangu wa kwanza upo kwenye afya, lakini mradi wangu mwingine ambao ni nje ya mambo ya umisi wenyewe upo kwa ajili ya kusaidia watu ambao hawajiwezi. Nikiwa na maana ya kifedha. Watu wengi wanatamani kuingia katika sehemu mbalimbali wafanye kazi, lakini waonekane waweze kufanya vitu ambavyo wanavitaka, lakini hawana hela. Kwa mimi mradi wangu ni kwa ajili ya kutoa financial support, kwa sababu mimi ninaamini you don't need to be perfect kufanya kitu. What you need ni willing tu, yani utayari wako tu kufanya kitu ndio unakufanya uwe perfect. Kwa watu wana willing za kufanya vitu, hawako perfect, hawana pesa, hawana mavazi, hawana vitendea kazi. Kwa mimi niko kuwasaidia.
Bwana, tunazungumzia pesa tu hapa. Yeye akishinda atakuwa anagawa pesa au vibwana? Hebu tuambie watupigie kuli tushinde pesa zije mtaani.
Unachotaka kufanya ni unaingia katika page ya midundo.com. Then unawafollow. Kitu cha kwanza ni unawafollow, then unaenda kwenye post ambayo mimi nipo, unanitag I am Blandina Kisulo ambalo unaandika ape maua yake, lakini usiache kulike.
Oh yeah.
Yes.
Bwana, ingia page ya midundo_online, of course andika Blandina bwana apewe maua yake. Blandina, mimi nikutakie maandalizi mema bwana.
Asante.
Niko na mrembo mwingine ambaye atatuambia anaitwa nani, tukia chuo gani na kipi ambacho yeye anatarajia kujifunza au akishinda ataita kitu gani mtaani. Mambo?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Faith Michael Maro.
Bwana, tuambie tangu uingie kwenye shindano kitu gani ambacho umejifunza mpaka sasa hivi?
Toka nimeingia kwenye ile shindano nimejifunza kuwa na confidence, public speaking na nini? Ya kuwa na confidence, public speaking, I mean kuweza kujielezea na kuelezea project yangu, vitu kama hivyo.
Head to head challenge leo, kitu gani ambacho kimekupa uono mpya?
Kitu ambacho kimenipa uono mpya ni kwamba tumeelekezwa kwanza tukubali lugha yetu, pili tuwe na confidence na tujiamini kwa kitu ambacho tunaongea.
Chuo gani?
UDOM.
Bwana UDOM bwana, makao kabisa makuu ya nchi anatokea pale. Wanetu wanajua kama uko hapa?
Eh, wanajua sio.
Okay. Hebu tuchape moja pale, tuambie wanipigie kura ili uweze kuwa mshindi, waambie pale sasa.
Sawa, naomba mnipigie kura kwa kulike na kucomment Faith Michael Maro apewe maua yake. Asante.
Bwana, ingia page ya midundo_online, of course andika
Faith Michael Maro.
Faith Michael Maro, andika apewe maua yake, of course utakuwa umemwonyesha yeye kuwa mshindi wa shindano hili bwana. Mimi tutakie maandalizi mema.
Asante.
Naitwa Latricia Ian Sawe, natokea chuo cha Uhasibu Arusha.
Bwana, katika wote waliopita ndo pata msichana mmoja ambaye anatokea Arusha, chuo cha Uhasibu Arusha. Alafu yenyewe inaonekana kabisa mambo ya fedha kabisa. Umejipangaje tangu mashindano yameanza mpaka sasa hivi?
Actually nimejipanga vizuri kuanzia kisaikolojia, financially, physically nimejipanga vizuri sana. Kwa hiyo I'm trying my best and I'm praying sana, then I believe God will do the rest.
Yeah. Bwana, vitu vitatu kaambia financially, physically and
Financially, physically, emotionally.
Sema mimi nashika sana kwenye financial pale, maana ndo ugonjwa wetu sisi bwana. Mimi nataka nijue kitu pekee ambacho unatamani ukishinda utakuja ukifanya kwenye jamii ni kitu gani?
Asante sana. Kwanza nikishinda kwa Miss Higher Learning, nataka ku advocate project yangu kuhusu elimu bora. Na nikisema elimu sizungumzii just hii elimu ambayo tunafundishwa darasani kila siku kila siku. Hapana, natamani kufanya improvement kwenye elimu, natamani kufanya improvement kwenye miundombinu ambayo inachangia elimu. Tukiongelea hivyo tunasema Infrastructures, madarasa, madawati, vifaa vyote vya shule. Pia tunaongelea technologies, kuna online. Na pia nikisema kwenye technologies na itaenda mbali, itaenda mpaka kwa rural areas, kwa urban areas kote. Yani kuna baadhi ya niseme kuna baadhi ya youth ama individuals ambao wanatamani kupata elimu lakini in one means or another wanashindwa. Sio kwa sababu hakuna shule au hakuna nini, ile technology. Unajua tukiwa na a proper technology, a cheap technology let's say, ama online technology ambayo tunaweza tukasambaza education, hata ile basic education, just tukaondoa illiteracy, tutakuwa na a better future.
Bwana anatokea kaskazini, so msishangae, si ndio? Bwana tuambie watu wa kaskazini bwana, tunapigaje kura na ili taji liweze kurudi tena kaskazini?
Sawa. Kupiga kura, naomba to follow Instagram page ya Midundo Online, and then kwenye my name, picha yangu pale, you like and then you comment.
Taja jina lako.
Latricia Ian Sawe, you comment apewe maua yake and a like. Thank you so much. Kura zenu na everything kwangu.
Bwana, tuko kwenye kambi ya Miss High Learning kwa mwaka 2024. So story ni zile zile. Tunataka tujue warembo wetu bwana wamejipangaje na wamejiandaje. Mimi ni Suba Tanzania, of course niko na mrembo mwingine hapa, inabidi tuambie anatokea wapi, of course chuo chake ni kipi anachokiwakilisha, then amejipangaje. Mambo kwema?
Poa, kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Nahana Mhina.
Nahane Mhina bwana, unatokea chuo gani?
Na mimi hapa nimemaliza chuo, nimehitimu 2022.
Okay. Bwana huyu ni yuko mtaani kwetu bwana, so ni ndugu yetu huyu. Nataka nijue wewe umejipangaje kwenye haya mashindano?
Kwenye haya mashindano nimejipanga vizuri, hasa kwenye kufanya kitu ambacho natakiwa nifanye mbele ya watu waweze kuniona, lakini pia waone lengo langu ni nini pale mbele za watu, nataka niwaonyeshe kitu gani katika jamii.
Oh yeah. Bwana, tunaweza tukaomba kura vizuri sana sasa hivi. Hebu tuombe kura vizuri zaidi.
Usisite kunipigia kura kwa kwenda moja kwa moja kwenye page ya midundo_online, moja kwa moja kwenye picha yangu, jina langu naitwa Nahana Mhina, uka like na uka comment apewe maua yake.
Oh yeah. Bwana apewe maua yake pale Midundo, si ndio? Mimi sina mengi bwana. Hebu tumwache akapumzike bwana.
Asanteni sana.
Nani?
Naitwa Neisha Livin Martile,
Ah, unatokea chuo gani?
Ardhi University.
Bwana, tuko vizuri, si ndio? Nataka nijue umejipangaje kwenye mashindano.
Kwenye kujipanga, nimejipanga tu vizuri, sijapania wala kusema sijui nataka ushindi wala nini, lakini mimi nimejipanga tu vizuri, very normal and very calm.
Kuna watu wamepania nini?
Hey, kuna watu kabisa unaona wamepania, kuna ile ukimwona mtu amepanic that means kabisa unajua kabisa huyu amepania. Yani you have to relax. When you relax everything is going to be okay. Mimi ndo ninachoamini.
Oh yeah. Nataka nijue ukipata kuwa mshindi, kitu gani ambacho utapeleka kwenye jamii?
Nikiweza kuwa mshindi. Well, the first thing kwanza kuwa mshindi, ningetaka kwanza kuadvocate kuhusu project yangu, mambo ya financial literacy, kuhusu financial literacy, yani utumiaji wa pesa. What I mean is that financial literacy will be about savings, investment and budgeting, kwa sababu kwa mimi hapa many youth, kila mtu ana bank account yake, kila mtu anaweza kuwa na bank account sita, lakini hajui elimu ya kutumia pesa. Ehe, that's what I'm going to advocate sana.
Okay.
Yeah.
Watu wapunguze kwenda Tabata.
Yeah.
Ah, bwana, watu mpunguze kwenda Tabata. Hebu tuombe kura sasa kwa ndugu zetu pale ili watupige kura, tuwaletee hiyo elimu ya watu kupunguza kwenda Tabata.
Haya, eh?
Waombe kura watazamaji.
Ah, okay. Well, mimi ningetaka tu kuwaambia kwamba ninaomba kura zenu katika mashindano yenu na hapa Midundo Online pia, kwa sababu sitowaangusha. That's all what I'm gonna say.
Okay. Unaombaje sasa kura? Hebu tuambie process ikoje?
Unaingia kwenye page ya Midundo Online, utamtafuta mshiriki ambaye ndo sura yangu na imeandikwa Neisha, alafu uta comment chini utaandika @Neisha apewe maua yake. Asante.
Bwana Atinaisha apewe maua yake. Mimi ni Suba Tanzania boss, kwa najua ilikuwa siku nzuri sana, ulikuwa unaenjoy kuwatazama warembo. So nikutakia bwana siku njema bwana Neisha bwana.
Na wewe pia asante sana.
Bwana sawa, mimi nimemaliza. I hope tutakutana kwenye finali ya Miss Higher Learning kwa mwaka 2024. Endelea kuenjoy na endelea kufuatia Midundo Radio.